Ushirika unaendeshwa na watu. Wale viongozi wa ushirika ambao walikuwa na ushirika huu wa Lambo, sijui kama wapo hapa, lakini mmoja mwalimu, sijui mwingine nani. Sasa wao ni mameneja, wanakula hela za ardhi ambayo ilipaswa kuwa ya vijiji. Kwa hiyo uko unyonyaji mkubwa wa viongozi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kilimanjaro kwa mwavuli wa wanaushirika. Hakuna wanaushirika, lakini viongozi wako, alafu wanamiliki ardhi ambayo ilipaswa kumilikiwa na wananchi. Huo ndio mkoa wa Kilimanjaro. Lakini kwa maelekezo yenu viongozi wakuu, Dr. John Pombe Magufuli, tutanyoosha wizi wote huu na ukabaila tutauondoa. Na tumeanza hapo Lambo. Walikuwa wameambia hao wazee, hivi mzee kama yule sehemu anaambia atoke aende kwao. Kwao wapi? Mtu amekaa zaidi ya miaka 53. Suleiman anakwenda kwao wapi? Sasa kwa kuwa wao walikuwa wanahitaji ekari 156, Mheshimiwa Makamu wa Rais, juzi nimewapa ekari 156 na nyumba zao hakuna mtu wa kuwaondoa. Na nimewapa warning. Haiwezekani wananchi wanaoishi katika vijiji vyenye ardhi wanakodishwa ardhi. Hii sio Tanzania. Alafu unalipa pesa kwa mameneja wanaita kampuni enterprise. Wanaishi Machame huko gorofani, kwenye gorofa, wanakula hela za maskini. Sasa haya nimeagizwa na Dr. John Pombe Magufuli. Nipeni muda kidogo. Tumeanza la kina Mzee Suleiman, lakini tunanyoosha yote. Sasa kama kuna viongozi wa ushirika wananisikia mkoani, jisaisheni mapema. Mmekula vya kutosha, mmekula bila kunawa, sasa kuleni na wananchi. Mjitayarishe, vinginevyo haya mashamba yote tutayarudisha kwenye vijiji. Na miradi hii tutaikabidhi kwenye halmashauri au vijiji visimamie. Habari ya kukodisha ardhi, ushirika, sisi tumezoea ushirika wa mazao wa kahawa, ushirika wa mahindi, sio ushirika wa udalali wa kuuza ardhi au kukodisha ardhi. Hauna ushirika wa namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunatekeleza wajibu wenu, na moja ya kero kubwa ambayo umeisikia katika wilaya hizi za Siha ni ardhi. Lakini nataka kukuahidi kwamba wizara yangu itasimamia na kuhakikisha inakomesha kero hizi za ardhi hizi kubwa kubwa, na tumejipa muda mpaka ifikapo mwaka 2020 kama mlivyotuagiza, kero hizi tunataka zisike tena. Lakini hapa kuna jambo jingine, tunataka Hai iwe kitovu cha viwanda Kilimanjaro. Tuna eneo hapa Kilimanjaro Machine Tools, viwanja wakapewa watu. Bahati mbaya sana hata kodi ya serikali hawajalipa. Nimeagiza wamepewa notice wote 39, na tutafuta ardhi hiyo, tutawapa TIC, wataleta viwanda hapa. Kwa hiyo kama kuna watu wana hati pale wasijisumbue kuendeleza, kwa sababu notice zimeshatolewa kisheria. Ardhi ile ilitengwa kwa ajili ya viwanda. Tunataka viwanda, tunataka ajira, tunataka mapato. Tukishamaliza kazi hiyo, TIC wanayo orodha ya watu wanaotaka kuwekeza Hai, watakuja kuwekeza pale, halafu tutapata ajira hapa na kodi hata halmashauri yenu itatuna. Lakini pia na NBC nao wana eneo lao ekari 650 wanalimalima, lakini tutaelewana nao. Eneo la Kilimanjaro Machine Tools ni la viwanda, sio la makazi. Ni eneo la viwanda. Kwa hiyo tutarudisha ule msingi wa eneo lile, lazima liwe eneo la viwanda, na TIC tukishamaliza hiyo kazi watasimamia. Ndugu zangu wana Hai, serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Jemadari Dr. John Pombe Magufuli iko kazini, chini ya Mama Samia ambaye ni makamu wa rais. Mnajua walikuwa wanafanya kampeni pamoja, mliwaona. Kwa hiyo serikali inayoongozwa na hawa wazee wawili, Mama Samia na Dr. John Pombe Magufuli, iko kazini.
Mpambanaji sana ndugu yangu Ole Sabaya, viongozi wote wa meza kuu, waheshimiwa madiwani, viongozi wa chama wa wilaya, kamati za ulinzi na usalama, wanahai, mabibi na mabwana, habari za jioni.
Ndugu zangu, kwa wale tusiofahamiana, mimi naitwa Suleiman Saidi Jafo, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nifarijike kwa sababu ni mara yangu kadhaa nimekuja kufika Hai kwa shughuli mbalimbali za kukagua miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba hapa Hai ilani inaendelea kutekelezwa ya Chama cha Mapinduzi. Kupitia ofisi yangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo umefika pale, umeona kazi iliyoendelea kufanya kupitia hospitali yetu ya wilaya, ambayo ni jukumu letu kuimarisha sekta ya afya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio hivyo, kama siku zote tulivyoshuhudia katika ziara yako hii, sasa tumejielekeza katika vituo vya afya, ujenzi wa hospitali za wilaya ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tunajenga hospitali za wilaya mpya mbili kule Rombo na kumalizia kule Siha, lakini na vituo vya afya na kuimarisha miundombinu ya afya. Lakini sio hivyo tu, tunachokifanya vile vile kupeleka ikama ya watumishi wa sekta ya afya. Mpaka hivi sasa tumepeleka watumishi takribani 212, kwa sababu katika mwaka huu tumetoka tuanze serikali ya awamu ya tano tumeajiri watumishi wa afya takriban 8340 hivi, lakini na sekta ya elimu karibuni 13,000. Kati yao tulileta watumishi katika sekta ya elimu karibuni 260, lakini sekta ya afya tulileta watumishi takriban 212. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ni kazi kubwa inaendelea kwa lengo kubwa la kuwahudumia wanahai, wanasiha, wana Kilimanjaro na wana Moshi. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika eneo ambalo ofisi yangu inasimamia zaidi ni swala zima la ujenzi wa miundombinu ya barabara. Juzi ulishuhudia ujenzi wa barabara ya Bonite tulivyokuwa unazindua pale, ambayo nilikueleza barabara zile ni miongoni mwa barabara tunazijenga nchi nzima katika maeneo mbalimbali. Lakini katika hii halmashauri yetu ya Hai tumejenga barabara kupitia TARURA, barabara ya kilomita 12.5, barabara ya hapa Sadala mpaka Masama, ambao ujenzi wake umekamilika si muda mrefu sana, na leo wananchi wa Hai wakishuhudia kwamba kazi kubwa iliyofanywa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi tafadhali. Mheshimiwa Rais, hii ni kazi kubwa inaendelea kufanyika, lakini hali kadhalika katika sekta ya elimu tunaendelea kuleta fedha zile za elimu bure takriban kila mwezi. Sasa hivi wewe na Mheshimiwa Rais mliridhia kutoa takriban shilingi bilioni 23.85 kila mwezi inaenda kwa ajili ya programu elimu bure. Lakini sekta ya miundombinu hiyo tumeboresha swala zima ya shule kongwe, tuna shule 89 na hawa wenzetu wa Kilimanjaro wana shule ya Moshi Seki, shule ya Same tumeanza. Katika shule hizi mbili tumetoa takriban shilingi bilioni 2.8, bilioni 2.8. Lakini kadhalika katika kupitia mradi wa P4R tumepeleka fedha zaidi ya shilingi bilioni 2.7. Hii yote ni kazi kubwa inafanyika katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huu sio mkutano wangu, isipokuwa ni kwamba hizi ni salamu tu za ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Lakini nishukuru sana sana watendaji wa Hai, ni miongoni mwa watendaji wazuri sana tukiongozwa na mkurugenzi wetu. Lakini kwa vile sasa hivi hapa tuna jembe lingine, mkuu wetu wa wilaya, mimi sina shida. Nafahamu kwamba miongoni tutapata matokeo makubwa sana katika utekelezaji wetu katika mamlaka ya serikali za mitaa. Hai naamini si muda mrefu ni miongoni mwa halmashauri itakuwa halmashauri kiongozi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nashukuru sana kwa kupata fursa hii, asante sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu Bora ya mtoto wako. Karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.